Katika maisha unaweza kuona ni jambo baya, kumbe Mungu anakuepusha jambo zaidi. Unaomba lift, unanyimwa lift. Ungepata lift hiyo gari inaanguka mbeleni, angekufa mtu mmoja, ni wewe. Kwa kunyima lift wamekusaidia. Lakini sisi tunalalamika. Kuna baraka katika sura ya baraa. Mapito mengine Mungu anayaleta ili kukuimarisha. Kwa hiyo unayapokeaje? Yapokee kwa kuamini. Yapokee kwa kuamini. Yapokee kwa busara. Yapokee kwa hekima. Pengine atacheka. Yeye aketie mbinguni anacheka. Zaburi ya 2 mstari wa 4. Wakati mwingine Sara akacheka moyoni mwake. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12. Kicheko ni mkono wa Mungu kwenye dunia yenye masumbuko, alisema mtu fulani. Wakati mwingine yapokee kwa kutabasamu, yapokee kwa kucheka. Kuna mwanafunzi fulani nilimuuliza, mbona unacheka darasani? Akasema, padi, nilikuwa na tabasamu, tabasamu limepasuka. Ningeenda kwenye science ya kucheka na kitu kinachokuwa released unapocheka ni tiba. Nenda Google, unapocheka sana kuna kitu kinakuwa released, ni tiba. Ni tiba. Nenda kisayansi. Ni tiba. Ni tiba. Tuko wote, ni tiba. Kwa hiyo kucheka ni tiba. Ucheshi ni tiba. Tafuta hata vichekesho. Kuna mtu mmoja alikuja kwa padri akasema, nina huzuni na stress, naomba father unisaidie. Father akasema, tazama vipindi vya Erasmus vya kuchekesha kwenye TV. Akasema, father umekosea, ni mimi Erasmus. Kumbe Erasmus anawachekesha watu, hana mtu wa kumchekesha. Nikamgisha na wachekesha, lakini mimi nikienda mbinguni, mimi Mungu hataniuliza maswali mengi. Yasiye nilikuwa sina nguo ukanivisha, mimi hataniuliza hayo. Sema Kamugisha, umekuja? Aya ya, nilikuwa na huzuni ukanichekesha, ingia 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 ingia. Maana kucheka ni tiba. Ninaomba katika mtazamo huo, nataka nimalizie haya sana. Nimesema maisha ni mtazamo. Half time ni mtazamo. Half time ni mtazamo. Tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa miili yetu inachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Half time ni mtazamo. Wahaya wana methali inasema, za kubaibanza ezamaereru kaishasa. Maana yake heri kuanza na dhiki kuliko kumaliza na dhiki. Naomba tuseme heri kuanza na dhiki kuliko kumaliza na dhiki. Unapofikisha miaka 40 ya kuzaliwa ni half time. Miaka 40 ya kuzaliwa ni half time. Miaka 40 na kuendelea ni second half, kipindi cha pili cha mchezo wa maisha. Mimi niko kipindi cha pili cha mchezo wa maisha. Wanashauri vile ulivyovifanya vizuri kipindi cha kwanza ndivyo vifanye viboreshe kipindi cha pili cha maisha. Vile ulivyofanya kipindi cha kwanza viboreshe kipindi cha kwanza cha maisha. Leo nimetembelea kiwanda fulani. Mwenye kiwanda kina vitu vingi sana, lakini anatengeneza na viatu vizuri sana. Viatu vizuri sana. Kingine nitakivaa kesho hapa. Lakini kamuuliza, hii shughuli ulianzaje? Akasema, mimi kwa mkono wangu nilianza kutengeneza viatu nilipokuwa na miaka kama 17 hivi. Nitengeneza kiatu mimi. Naweza katengeneza kiatu. Sasa kila alichokuwa anakifanya kipindi cha kwanza cha mchezo wa maisha amekiendeza, si kiatu kimoja, bali ana kampuni. Makofi. Ndicho nataka niwaelezee kile tunakiita half time. Half time.
Google, naomba mgoogle, hili ni somo refu sana. Google, angalia kitabu kinachoitwa Half Time, ni somo refu sana. Kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kipindi fulani, sasa half time kwa wengine ile first half wanafanya vizuri, second half wanafanya vibaya. Wengine first half wanaanza vibaya, second half wanafanya vizuri. Tuna watu wawili wa mfano. Wa kwanza ni Saulo wa Agano la Kale ambaye alikuwa ni mfalme. First half alifanya vizuri sana, second half akaboronga. Na mtu ambaye wa pili ni Saulo ambaye anaitwa Paulo. First half alifanya vibaya sana na uwa watu. Second half akafanya vizuri sana na akasema nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Na kwa nini alisema mwendo nimeumaliza? Ilikuwa ni message sent kwa mfalme Nero. Nero wakati huo alikuwa mfalme anatawala Ugiriki na sehemu yote ya Roma. Sasa akaenda kushindana mashindano ya michezo kule Ugiriki. Akawaambia watu, muhakikishe nashinda, nisiposhinda mna hali mbaya. Kwa hiyo kwenye mashindano ya mashairi akashinda, kwenye mashindano ya nini akashinda. Sasa ikaja mashindano ya kukimbia na farasi, akadondoka na farasi akawa wa mwisho, lakini wakamtangaza mshindi. Sasa aliporudi Roma, anaenda anatembea, wanasema Nero ameshinda. Ndipo nani akatunga barua Paulo kwamba mwendo nimeumaliza, mimi sio kama Nero. Mwendo nimeumaliza. Na wakamwambia mfalme Nero kwamba anakuteta, anakusema wewe. Ndipo Paulo alivyomuua hivyo hivyo. Ndio kisa cha kumua Paulo. Lakini tunaona hizo first half Saulo amefanya vizuri, second half anafanya vibaya. Ndio nasema heri kuanza na dhiki, heri kuanza na dhiki kuliko kumaliza na dhiki. Naomba ndiwe sala yetu, heri kuanza na dhiki kuliko kumaliza na dhiki. Katika uzee wako, katika umri wako, usimalize na dhiki. Ndiyo sala yangu kwenu, msimalize na dhiki. Half time. Half time. Sasa kwenye sanduku na nini? Kitu ulichokifanya vizuri mwanzoni kiendeleze. Mimi niko second half. Nimeamua kufa na kitu kimoja. Neno la Mungu. Hilo hilo. Na kufa na hilo. Kuhubiri. Sababu ndilo nimelifanya vizuri kipindi cha kwanza, ndilo sasa naliendelea kuliboresha kipindi cha pili. Hilo hilo. Na wewe angalia lilo ulilolifanya vizuri kipindi cha kwanza, liboreshe hivyo kipindi cha pili. Half time ni mtazamo. Half time. Neno half time neno la Kiswahili ujue. Ninavyolitamka ndivyo linavyoandikwa, liko kwenye kamusi ya Kiswahili. Half time hivyo hivyo. Half time ninavyotamka ndivyo linavyoandikwa. Sasa hivi limeingizwa kwenye Kiswahili half time. Naomba nimalize ninaposema maisha ni mtazamo. Kuna mambo mengi nilikuwa nimeandaa, lakini naomba nigusie na kilema fulani katika maisha. Hasira ni mtazamo. Naomba turudie, hasira ni mtazamo. Hasira ni mtazamo. Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Kama mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima. Msimpe shetani nafasi. Nafikiri watu wengi tumeshawahi kukasirika, lakini naomba niwaambie, ninaposema hasira ni mtazamo, kuna hasira takatifu na hasira ambayo sio takatifu. Mtoto alimuuliza baba yake, hivi baba, vita huanzaje? Baba akasema vita ya pili ya dunia ilianza wakati Ujerumani ilivamia Luxembourg. Mama akasema usimdanganye mtoto, vita haikuanza namna hiyo, usimdanganye kabisa. Baba akasema nazungumza na wewe. Nazungumza, naweza kukuchapa, nazungumza na wewe. Baba, inatosha, nimeshaelewa namna vita inavyoanza. Sasa hasira ni kitu kinaweza kikatokea katika familia. Sio hasira. Lakini naomba niweke mambo. Kuna hasira takatifu na hasira ambayo sio takatifu. Kwa mfano, unapolea kama mzazi ukakasirikia uovu, hiyo ni hasira takatifu. Ili mradi usikae nayo kutwa Nzima. Usimpe shetani nafasi. Ndio maana tumesema mwaka wa kwanza wa ndoa mwanaume anaongea, mwanamke anasikiliza. Mwaka wa pili mwanamke anaongea, mwanaume anasikiliza. Mwaka wa tatu mwanaume anaongea, mwanamke anaongea, majirani wanasikiliza. Wanasikiliza kwa sababu watu wanapaza sauti. Yaani ukishakuwa kasirika, mtu anaonekana yuko mbali, kisaikolojia anaonekana yuko mbali. Sasa hasira tuidhibitije? Nitataja mambo machache. Subira ni tiba ya hasira. Subira. Kuna waliosema ukikasirika hesabu mpaka 100 kabla hujaongea. Na ukiona hasira bado ipo, rudia herufi za alfabeti mara 3 kabla hujaongea. Subira. Pili, kunyamaza. Kuna nyakati mbili za kufumba mdomo, unapoogelea na unapokuwa na hasira. Unapoogelea na unapokuwa na hasira. Kuna mtu alikuwa kotini akasema ulinipiga sikukupiga, ulinipiga sikukupiga, ulinipiga sikukupiga. Sasa naweza kukupiga tena sasa. Hiyo ni hasira. Lakini katika Biblia, noti zangu sitaki kuzirudia. Kitabu cha Methali kinasema jibu laini, jibu laini huondoa ghadhabu. Jibu laini, soft answer. Jibu laini huondoa ghadhabu. Mtu akisema kwa sauti ya juu, wewe badilisha tone, rudi chini. Samahani, tumekuandalia chakula, kwanza kula, kula, kula. Yaani shusha sauti. Shusha sauti. Soft answer ni tiba ya hasira. Upole au momonyoi ulimi. Upole au momonyoi ulimi. Kuna baba mmoja alikuwa amenunua gari zuri Prado. Akakuta katoto kameandika pale, yani kamesugua gari jipya, brand new. Amelitoa bandarini jana. Alichokifanya alikuwa na kisumla hapa, akakata kidole. Akakakimbiza hospitali. Kidole kimetoka kabisa. Katoto kamwambia, "Daddy, kidole kitachipuka tena." Na daddy aliporudi alikuta kwenye gari kameandika, "I love you daddy. I love you daddy. I love you daddy." Hasira. Hasira. Hasira, hasara. Tofauti ya hasira ni neno moja na tofauti ya hasara ni neno moja. Mtazamo. Maisha ni mtazamo. Naomba ili tuende nalo attitude. Attitude ulionayo ni kitu kikubwa sana katika maisha. Tuwe na mtazamo chanya katika kila tunachokifanya, mtazamo chanya, lakini usipitilize, usipitilize. Kuna jamaa mmoja akasema, naomba uningoje nitakulipa pesa yako kutokana na mauzo ya kitabu ambacho ninapanga kutunga mwaka ujao. Sasa hayo ni matumaini yaliyopitiliza. Tunaposema mtazamo chanya, optimism, isiwe realist, iwe realistic. Yaani uwe na mtazamo chanya lakini ambao ni realistic. Naomba wewe kama ni mwanaume kuwa mwanaume zaidi, kama ni mwanamke kuwa mwanamke zaidi. Sisi Bukoba tuna methali inasema ubulenga bumushaija atikona baire mukazi. Yaani ujinga wa mwanamke mume asema ningekuwa mwanamke, na ujinga wa mwanamke anasema ningekuwa mwanaume. Wewe katika hali uliyomo kuwa mwanamke zaidi, kuwa mwanaume zaidi. Kuna baba mmoja alimwambia Mungu, nipe siku mbili, huyu mwanamke sijui kama anafanya kazi, nataka nijue anachokifanya, nifanye mwanamke na yeye mfanye mwanaume, nimechoka, sijui anachokifanya. Basi akawa mwanamke na mke wake akawa mwanaume. Asubuhi ilikuwa ni shughuli, kuchange nepi, kufanya nini, asema kuna kazi. Basi baadaye akwenda kazini, na hiyo akaongoja watoto watoke shule, chakula hajapika. Mume wake anarudi, kazi ni ngoma. Akasema nimegundua waga una shughuli. Hapo yeye ni mwanamke. Sasa usiku wakalala. Wakalala hivyo hivyo, wame exchange roles. Sasa asubuhi Akaamka akasema, Mungu inatosha, naomba nifanye mwanaume, imetosha. Niliomba siku mbili, inatosha. Nimeshajua kwamba ana kazi nyingi, nimejua ana kazi nyingi. Mungu akasema utanisamee, maana sasa hivi haitawezekana, maana usiku ulipata mimba. Maisha ni mtazamo. Uwe wewe zaidi, kuwa mwanamke zaidi, kuwa mwanaume zaidi. Mungu hatakuuliza kwa nini ukuwa mwanamke, wewe kama ni mwanamume. Mungu hataniuliza kwa nini mimi sikuwa Musa, mimi Mungu hataniuliza kwa nini sikuwa Papa Johni. Mungu hataniuliza kwa nini ukuwa Kamugisha zaidi. Uwe wewe zaidi. Kile Mungu alichokuumbia kifanyie kazi, uwe wewe zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Ninaomba wale ambao wakupata kile kitabu cha Maisha ni Mtihani, tayari kipo. Kipo. Naomba huyo ni mtoto wa dada yangu Angelica Kitema, anasoma medicine hapo Muhimbili. Waga ananisaidia na nampatia hela kidogo ya nani ya kula. Sasa hicho kitabu cha Maisha ni Mtihani tayari kimefika, wanaokihitaji atakuwa anazunguka. Na ingia kwenye YouTube, tafuta Faustine Kamugisha, subscribe. Tunaelewana? Subscribe. Kila Alhamisi hata Bukoba ninatoa mafundisho. Tuko wote. Nashukuru sana kwa kunisikia katika kipindi cha leo, lakini naomba kwa namna ya pekee nimtambulishe padri aliye kati yetu, ingawa baba paroko angemtambulisha, lakini ngoja nikamuinue. Tunaye Padri Maximilian Mtasingwa. Wengine mmeona klipu zake, mahubiri yake. Naomba Father ulipo usimame, wapungie watu mkono. Father amefika leo hii na yeye atatupatia somo. Ni mhubiri mzuri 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 sana sana sana. Atatupatia somo. Ninashukuru. Sijui kama kuna swali lolote katika nilichokifundisha, kama kuna swali lolote kwa kile nilichokifundisha. Kuna swali lolote katika kile nilichokifundisha? Hii niliyokuwa nayo inaitwa group therapy, ni kama counseling ya aina yake. Tusikate tamaa katika maisha. Ni programming, tunaona ndio nilikuwa naenda huko kwa sababu mambo mengi hapa kichwa. Hapa kichwa. Lazima kujiprogram, lazima kujiambia mambo chanya katika maisha. Kama kuna swali kama alipo, nitaomba tuandike sala, tuandike sala. Kama kuna maombi ili tuje tuombe, tuende na baraka, tuende na uponyaji. Tutaziombea sala zetu. Naomba kama kuna jana tuliomba kile kitunga nilikuwa nacho nakiombea huko chumbani. Viko vingi sawa sawa. Na naomba muweke sala, muandike sala zenu ili muandae sala ili tuweze kuziombea.
Tuandae maombi ya
Muandae sala tuweze kuziombea.
labda kama ilivyokuwa jana.
Alafu tu kama tulivyokuwa jana, wakati mnaandika sala tutaweka kibaba hapa ili tutoe sadaka zetu, ili shughuli hii iweze kwenda. Mnaona mahema, viti vimekodiwa, wawezeshaji wamekuja kwa ndege. Hizo ni gharama, tuweze kutoa sadaka zetu ili Mungu aweze kubariki shughuli nzima. Kwa hiyo tutaomba wimbo mzuri, tunaomba ile sanduku liweke hapa. Wakati wengine wanaandika sala zao, tunaomba tuweze kutoa sadaka. Tunaomba wimbo mzuri sana. Karibuni sana. DJ, hakuna mziki mzuri, wimbo mzuri wa Katoliki unaweza ukatusaidia shughuli hii? Tokee wimbo mzuri sana. Wanakwaya wapo? Hawa wanaandika, Wanakwaya wanaandika maombi. Kwa hiyo tuwekee wimbo mzuri sana wa kuamsha mioyo yetu, kuinua mioyo yetu. Karibuni sana, tutoe sadaka. Karibuni sana.